Hii ni barabara ya Friends Corner ambayo inatoka maeneo ya Friends Corner kuelekea Unga Limited Arusha, na sasa hivi imefungwa na kuruhusu wafanyabiashara kuendelea kufanya shughuli zao hapa baada ya soko hili la ambalo liko pembezoni mwa hii barabara la Samunge kuungua na moto. Lakini mrundikano wa watu umekuwa ni mwingi sana, lakini kuna watu ambao wamepoteza biashara zao hapa na sasa hivi wanajipanga kuanza upya. Na kwa mujibu wa wafanyabiashara wengine ambao tumezungumza nao, wamesema wengine walikuwa na mitaji mikubwa, lakini sasa hivi wamebidi waanze upya kwa kuanza kufanya biashara nyingine baada ya hili tatizo la moto kutokea kwenye eneo hili.
Baba, kwa majina naitwa Saidi Musa Mbugu. Baba, mimi ni mfanyabiashara Samunge, soko hili hapa. Baba, sisi ndio tulitokaga soko kuu tukashushwaga hapa soko hili. Tumepambana baba, tumefungua biashara, tumeziendesha hapo. Hapo tulipofikia tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mali zote zimeteketea, zimeisha hapa. Ndio hali tuliyokuwa nayo na sasa hivi tuko hapa barabarani. Mtaji wangu mimi wa shilingi milioni 5 ambao pia nimeiandikisha pale kwenye watu ambao wamekuja kutuandikisha pale ambao tumeathirika kiasi hicho. Na mpaka sasa hivi sisi tuko hapa, wengine tumeambiwa tukae barabarani, lakini kazi za kufanya hatuna, maana hatuna mtaji sasa. Barabara ikufungwa na kubaki sisi hapa, sisi tunaichukulia kwanza changamoto kubwa sana, kwa sababu ilikuwa hatuna mipango rasmi ya kuja kukaa barabarani. Sisi tulishazoea kukaa kwenye ofisi zetu kama ofisi. Sasa hivi tuko barabarani hapa, tumejikuta tumesimama tu sasa tunashika maeneo, lakini cha kuweka mtu huna. Mimi nilikuwa ninafanya biashara ya vyombo vya ndani. Sasa hivi sasa imebidi sasa niangalie kitu gani cha kufanya. Nimepata hata machungwa tu nipange, hata vimapesi kama hivi hapa. Angalau uweze kuangalia sasa kwamba hivi mapesi hapa utaviuza au haviuziki.
Shwari.
Shwari kabisa.
Unaitwa nani baba?
Naitwa Frank Kamau.
Wewe ni nani hapa?
Mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo wa hili soko. Ndio.
Hebu tuambie biashara yako ilikuwaje na mpaka leo hasara ambayo uliipata.
Biashara yangu mimi ni muuza urembo wa vitu vya ndani, vyombo na viatu. Hasara kweli tumeipata, kama unavyoona eneo langu lote limeisha, hamna nilichookota hata kimoja. Yaani kwa jumla hamna chochote pale. Yaani hapo kwa mimi binafsi nimeanza maisha mapya.
Sasa ulikuwa na mtaji wa kama shilingi ngapi?
Mimi mtaji wangu kiukweli na mtaji wangu wa milioni kama 3-4 kasoro. Ndio. Na marejesho hapa na pale, unajua lazima ukope, kuna vibati vya kawaida vya kina mama tunacheza nao sokoni. Kuna marejesho hapa na pale, kwa hiyo kwa kweli tumekwama ile sio kidogo. Sio kidogo. Inanishtua sana na bora hata nikutana na nyinyi nikaongea hivi. Maana kusema tu uliongelee kwenye maskani kama hivi na washikaji bado hatapata mwafaka na nini. Ila tu serikali kwa ujumla kama kuna uwezekano na kwa maana juzi tuliambiwa kwamba ile eneo tutakaa kwa muda huku barabarani alafu grade ifanye kazi turudi katika maeneo yetu. Kama kuna uwezekano wa kuturudisha haya maeneo watufanyie tu haraka, maana hii kweli ni janga, na kama unavyoona sasa hivi barabara unaona haipitiki. Binafsi mimi naomba nishike tu maeneo, lakini nimeshika, lakini ile sasa sina hata cha kufanya pale kwenye ile.
Sasa una mpango wa kufanya nini sasa, kwa sababu serikali imesema itaweka miundombinu hapa na watu wataanza kufanya biashara kama kawaida?
Mimi mpango wangu binafsi na Mungu wangu ninayemtegemea, kama sasa unavyoniona naenda kwa huko kwa wadau nao kununuaga mizigo wakanidhamini chochote, hata nianze kufanya biashara kutembeza tembeza tena chochote. Sasa.
Kwa jina naita Zaina Salimu Shebira. Mfanyabiashara wa Samunge, tunatembea tembea kwenye masoko mengine Kilombero tunaenda. Kwa kweli msongamano umekuwa mkubwa sana kwa sababu sasa hivi tunashindwa hata kujiwekea sehemu hata kuuza. Hatuna mwafaka hata kujua kwamba tunaishia wapi sasa hivi tangu tumepata tatizo la kuunguliwa na soko mpaka sasa hivi.
Asa kwa majina mimi naitwa Exaudi Mungure au kwa Cheusi hapa. Mimi ni mwendesha to na paki boda boda hapa. Lakini sasa tokea ili soko limeungua imekuwa ni kero kwetu kwamba sisi hatuna hata sehemu ya kukaa. Hawa mama ukijaribu kuangalia wamechukua zile nafasi zetu, na ukiangalia asilimia kubwa wa mama sio watu waliounguliwa, sio wahanga wa soko. Hawa ni walikuwa nje ya soko. Lakini baada ya serikali jana kuzungumza nao akawaambia wapange barabarani, wamechukua hadi zile nafasi zetu. Sisi tungeomba serikali na sisi tuangalie upande wetu kwa sababu na sisi tuna familia. Aidha wakawapeleka hata uwanja wa railway kule. Tio ya kawaida kabisa uwaga 25,000, 20,000. Lakini tokea ile soko limeungua siku ya Jumapili, sana sana tumeambulia kupigwa na polisi hapa. Nimepata shilingi 3,000 juzi, nimeweka mafuta 3,000.
Na pikipiki ya mkataba hapa, mimi napelekaje rejesho? Leo ni siku ya tatu. Mpaka sasa hivi tunapozungumza hapa ni saa 7, sina hata 2000 mfukoni.
Mimi naitwa Gilbert Nikomedi Secha na paki ni mwendesha bodaboda hapa. Kwa hiyo na hii barabara ilikuwa tunapitika, tunapita tunaelekea Uswahilini huko dampo, lakini barabara imefungwa sasa hivi. Barabara imefungwa, kwa hiyo moto sana za usiku. Na changamoto hapa tunazungusha abiria wa elfu, tunazungukia kule kona Eso. Kwa hiyo tunapata hasara.
Shedrack Mwamaso, site manager wa Puma Safari Arusha. Kwanza nawapa pole majirani zangu kwa janga lililowapata. Ni janga kubwa, lakini pia nawashukuru zimamoto, jeshi la polisi wamefanya kazi kubwa kupunguza madhara ambayo yangekuwa makubwa kama moto ungefika kwenye kituo. Changamoto nayoipata, nimezungukwa na watu ambao hawana utaalamu wa haya mafuta tunayohifadhi hapa. Kwa hiyo ni watu ambao pia ishaanza kuwa hatari kwangu. Mathalan, ikifika jioni kuna watu wanachoma mishikaki karibu na kituo cha mafuta. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa mno na hauwezi kuwafukuza kwa haraka haraka kulingana na madhara waliyopata. Ni siku mbili tu zimepita, kwa hiyo ni shida. Lakini shida nyingine pia tuna watu ambao hatuna mahali kwa kujisaidia, hawana mahali kwa kujisaidia. Kwa hiyo ni changamoto nyingine. Hizi choo za hapa sheli haziwezi kutumika na watu wote, watu ni wengi mno. Yes.
Nini ushauri wako?
Mi ushauri wangu nadhani, ninaamini kwamba vyombo vinavyohusika vina mkakati au kuna mipango wanaiandaa mizuri, waharakishe tu kwenye hiyo mipango yao ili hao watu tuwaondoe hapa waende sehemu ambayo hizo huduma zitakuwepo kama choo, na pia tutaondoa hii hatari ya watu wasiokuwa na taaluma na mafuta kukaa karibu na vituo vya mafuta.
Nafikiri nyinyi mapato yatashuka kwenye kazi yenu?
Mauzo kimsingi yameshuka sana sana sana. Kama unavyoona imekuwa ni ngumu gari kuingia na nina one side entry, yani wanaingilia upande mmoja. Kwa hiyo kama ni gari ndefu inabidi aingie alafu arudi reverse barabarani, kitu ambacho sio sahihi.
Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com na ripoti kutoka hapa kwenye eneo hili. Naitwa Godfrey Thomas.
Kwanza lazima niwaambie kwamba viongozi tuliopo hapa tumeaminiwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli kutatua changamoto na matatizo yanayowakabili wananchi. Kwa hivyo sina haja ya kuongeza kile alichozungumza Mheshimiwa DC. Sisi tumejipanga na fedha tunazo kwa ajili ya kuweza kurudisha miundombinu, kuboresha miundombinu ambayo imeharibika hapa. Nawashukuruni sana.
Sio salama. Nisikilizeni sasa. Ni lazima eneo lisafishwe kwanza, si ndio hivyo eh? Mtasafisha? Mnaweza. Basi mtoe kwanza yale mabati, alafu mkurugenzi wa jiji aje pale lisafishwe. Na narudia, hakuna wa kuwatoa kwenye ile eneo. Mnanielewa? Lakini nyie watu nyie, mmesikia eh? Hakuna wa kufanyeje kwenye lile eneo. Likisafishwa, kila aliyekuwa anafanya biashara atakuwa na eneo lake pale. Sio, mmenielewa eh?
Nichukue fursa hii kwa kurudia kutoa pole kwa wote ambao wameunguliwa na vibanda vyao. Lakini kikubwa zaidi nipende kuchukua fursa hii kumshukuru mkuu wa wilaya na mkurugenzi kwa maamuzi walioyafikia kuhakikisha kwamba kwa kutoa kauli kwamba miundombinu haya irejeshwe kama ilivyokuwa awali, lakini atakuwa bora zaidi. Tangu juzi tuko hapa, watu hawaelewi la kufanya, lakini kwa tamko hili kwamba wa kwanza waondoe mabaki yaliyobaki, alafu serikali itasawazisha eneo hili na watarekebisha miundombinu ili kila mtu aweze kurudi kwenye eneo lake, eneo ambalo limeboreshwa. Kwangu mimi nawampongeza sana mkuu wa wilaya na timu yote ya mkurugenzi kwa kutoa tamko ambalo watu wote na machinga wote wamekubali na wameona utekelezaji unaendelea, na hiyo ndio ambao wananchi walikuwa wanataka. Ni kauli thabiti ya mkuu wetu wa wilaya, sote tunaiunga mkono kwa manufaa ya machinga wetu, ndani ya muda mchache waweze kurudi kwenye shughuli zao na wafanye biashara zao kama kawaida. Kwa hiyo mimi naipongeza kauli ya serikali, naipongeza kauli ya mkuu wa wilaya.